بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya risala شروط لا إله إلا الله ونواقض الإسلام لفضيلة الشيخ أبي عبد الله محمد بن سعيد رسلان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kuyazungumzia masharti ya la ilaha illa Allah. Tukazungumzia masharti mawili katika masharti ambayo ni wajibu kwa Muislamu kuyatimiza ili ikubalike kutoka kwake yeye kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Na leo biidhnillah taala tutaanza na ashartu thalith, sharti la tatu. Tulizungumzia masharti mawili ya kwanza, leo sharti la tatu. قال الشيخ رسلان حفظه الله تعالى: وأما الشرط الثالث فالقبول. أما شرط la tatu ni qabul, يعني أن يقبل كل ما اقتضته هذه الكلمة بقلبه وبلسانه. Awe atakubali kwa moyo wake na kwa ulimi wake kila kinachompasa kukikubali katika hii kalima ya la ilaha illa Allah. Fayusaddiqu bil akhbari wa yu'minu bikulli ma jaa 'an Allah 'an tariqi an-nabiy al-mukhtar sallallahu alayhi wasallam. Al-qabul kwa awe atasadikisha habari zote na kuamini yote aliyokuja nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani yale aliyokuja nayo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. ويقبل ذلك كله ولا يرد منه شيئا, ayakubali yote haya, asirudishe chochote katika hayo, asikatae chochote katika hayo. ولا يجني على النصوص بالتأويل الفاسد والتحريف الذي نهى الله عنه. Wewe mwenda wapi? Kuja hapo, kaeni hapo kwenye darasa. Kaa. Nyewerevu sana, sio? Watu wazima wamekaa kusikiliza wajinga. Allah yahdikum. طيب. ولا يجني على النصوص بالتأويل الفاسد والتحريف الذي نهى الله عنه. ولا asizifanyie jinai nusus za Qur'ani na Sunna kwa ta'wil na tafsiri ambayo ni mbovu, au kufanya tahrif akabadilisha maana.
Jambo ambalo amelikataza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ضد القبول الرد, na kinyume cha qabul ni arradd, tukuzirudisha, kazikataa. Fa inna hunaka man ya'lamu ma'na ash-shahadati wa yuqinu bimadluliha, kuna wale ambao wajua maana ya shahada na wanayaqini na madluli ya shahada, kuwa jambo gani latakikana katika hii shahada. Fayati bisharti al-awwal wa-sharti ath-thani, aja na sharti ya kwanza na ya pili, al-ilm wal-yaqin. Walakinahu yarudduha kibran wa hasada, lakini akairudisha na kuikataa hii kalima kwa kiburi na hasad katika nafsi yake. وهذه حال علماء اليهود والنصارى كما قال الله تعالى عنهم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم لا يكتمون الحق وهم يعلمون. Hii ndiyo hali ya wanawavyuoni wa Mayahudi na Manasara. Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu wao kuwa wale tuliowapa vitabu kabla yenu wamjua Mtume Muhammad sallam kama wanavyowajua watoto wao, na wapo kikundi katika wao wanaoificha haki hali ya kuwa waijua haki, waijua haki lakini waificha. Bimaana wana ilmu, waijua la ilaha illa Allah na maana yake, na wanayaqini na la ilaha illa Allah, lakini wakaikataa na kutoikubali sababu ya kibri walichokuwa nacho, wakawa ni wenye kuirudisha la ilaha illa Allah. ويدخل في الرد أيضا بنقض الشرط الثالث من شروط لا إله إلا الله, na pia yaingia katika kurudisha na kuchengua hii sharti ya tatu katika shuruti za la ilaha illa Allah, man ya'taridu ala ba'd al-ahkam ash-shar'iyya, yule ambaye aleta upinzani katika baadhi ya ahkam za kisheria, au ala baadhi alhududi wayarudduha, au aleta upinzani kwa baadhi ya hudud zilizowekwa kisheria, kama kwa mfano mzinifu akiwa ni bikr apigwe mboko 100, na akiwa tayari ameingia katika ndoa apigwe mawe mpaka auawe. Yeye akawa aleta upinzani na hizi hudud, au kuzirudisha kabisa, kuzikataa. Kalladhina ya'tariduna ala haddi as-sariqa walladhina ya'tariduna ala haddi az-zina, kama wale ambao waleta i'tirad na upinzani juu ya haddi ya wizi, kwa mtu anapoibwa ukatwa mkono, sema hii ni wahsha, ni unyama hukufanya hivyo, sema hivyo, waliyadhu billah. Au i'tirad ضد ya haddi ya zina. Walladhina ya'tariduna ala ta'addud az-zawjat, wengine ambao wafanya i'tirad juu ya suala la kuoa zaidi ya mke mmoja, na hili sana lapatikana kwa wanawake. Wanawake wamche Allah subhanahu wa ta'ala, hufikia hali yaeleweka masala ya wivu wa kina mama na nini, lakini hufikia hali mpaka wengine wakatamka maneno ya kufuru juu ya hukumu hii, kufikia mpaka mwanamke kuwa radhi mume wake azini, na yuwajua yuazini kila siku, lakini akiambiwa sema lakini hajaoa, azini tu, haina neno, bado wangu, kule ana mtoto, kule ana mtoto, kule ana mtoto, kule ana mtoto, sema huyu hana neno, azini, aendelee kuzini, lakini hajaoa, sema hivyo, afadhali fulani anzini lakini hajaoa. Yani kufikia hii hadi. Na wapo ambao wafanya i'tiradh haswa katika hii hukumu, kufanya i'tiradh na kuipinga kabisa, hata kama ni jambo zito kwa wao, lakini ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu juu yao kuikubali sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukapata i'tiradh kubwa ifanye, tuachelea wasije wakaingia katika nini, kufuru na kutoka katika Uislamu kwa kukosekana hili sharti katika masharti la ilaha illa Allah alqabul.
وهذا كله داخل في الرد وعدم القبول للا إله إلا الله. Yote haya tuliyotaja yaingia katika radd, kurudisha na kutoikubali hii sharti ya la ilaha illa Allah. Kwa la ilaha illa Allah ni kama umerudisha yote ukikataa hili sharti. والشرط الرابع الانقياد المنافي للترك. الانقياد يعني المسارعة في الطاعة، kufanya upesi katika kutii na kunyenyekea na kufuata. Kinyume chake ni kuacha na kutofuata na kutotii. Wadhālika bi an yanqada lima dallat alayhi kalimatul ikhlas, kwa awe laini katika kufuata kule anakoelekezwa na hii kalima la ilaha illa Allah, kalimatul ikhlas. ولعل الفرق بين الانقياد والقبول, na huenda ikawa tofauti baina al-inqiyad wal-qabul. Tofauti yake nini? أن القبول إظهار صحة معنى ذلك بالقول. قبول ni kudhihirisha usahihi wa maana ya la ilaha illa Allah kwa matamshi. Fayaqbaluhu wa yu'linu dhalika nutqan billisan, kawa ni mwenye kuikubali hii kalima na kutangaza kwa ulimi hilo. Wa amma al-inqiyad fahuwa al-ittiba'u bil af'al. Inqiyad ni kufuata kwa vitendo. Wayalzamu minhuma jami'an al-ittiba', lakini vyote viwili hivi vyamlazimisha mtu kufanya nini? Kufuata. فالانقياد هو الاستسلام والإذعان أي الخضوع. انقياد ni kujisalimisha na kuwa na khudhu' na udhalilifu wa kutii na kufuata hii kalima la ilaha illa Allah inavyokuamrisha. وعدم التعقب لشيء من أحكام الله. Fanyia taaqib ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema hivi, wewe uko mbele pale, lakini mimi naona iwe hivi. Kwa hivyo kutokuwa na hili ndio inqiyad. Qala ta'ala wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Wa anibu ila rabbikum, al-inaba ni tauba pamoja na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, si kwa matamshi peke yake. Ama al-istislam ni kule kufanya sasa kwa vitendo, kama vile ulivyofasiriwa Uislamu kuwa ni zile nguzo tano za Uislamu ambazo ni vitendo. Wa min al-inqiyad aidan lima jaa bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam الرضا به والعمل به دون تعقب أو زيادة أو نقصان. Katika inqiyad kwa yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia ni katika inqiyad kuyaridhia na kuyatendea kazi bila ya taaqub, bila kuleta chochote katika upinzani, maneno ya kuzuia na kukataa, bila ya kuzidisha, bila ya kupunguza. Qala ta'ala fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Na apa kwa Mola wako mlezi hawatakuwa waumini hao mpaka wakufanye wewe kuwa hakimu baina yao, kisha unapopitisha hukumu wasiwe na dukuduku lolote katika nafsi zao dhidi ya hukumu ya Mtume za sallam, wajisalimishe kikamilifu. فإذا علم أحد معنى لا إله إلا الله فقد جاء بالشرط الأول. Mtu akifahamu maana la ilaha illa Allah basi huyu ameleta sharti la kwanza. وإذا أيقن بها فقد جاء بالشرط الثاني. Akiwa na yaqini basi ana sharti la ngapi? La pili. وإذا قبلها فقد جاء بالشرط الثالث. Na akikubali alqabul basi huyu ametimiza sharti la tatu. Walakinahu idha lam yanqad ولم يذعن لها ولم يستسلم ولم يعمل بمقتضى ما علم فإن ذلك لا ينفعه. Lakini ikiwa Hatajidhalilisha chini ya la ilaha illa Allah, kuifuata na kujisalimisha, asitekeleze yale yanayotakwa juu yake baada ya kuwa ashayajua. Ataamrishwa a'mal azifanye, ikiwa hatazitekeleza basi haimfai chochote kutamka kwake la ilaha illa Allah na kupatikana yale masharti matatu ya mwanzo, ikiwa la nne litakosekana. Wa min adami al-inqiyad tarku at-tahakum li shari'ati Allah azza wa jalla wastibdaluha bil qawanin al-wad'iyya. Na katika kutonyenyekea ni watu kuacha hukumu ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kubadilisha badala yake kanuni walizoziweka viumbe. Qala والشرط الخامس هو الصدق. Sharti la tano ni الصدق. الصدق مع الله, kuwa mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala. وذلك بأن يكون صادقا في إيمانه، صادقا في عقيدته. ومتى كان ذلك فإنه سيكون مصدقا لما جاء في كتاب ربه وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Na hili hupatikana pale anapokuwa mkweli katika imani yake, mkweli katika itikadi yake. Na linapopatikana hili, basi atakuwa ni mwenye kusadikisha yale yaliyokuja katika kitabu cha Mola wake mlezi na sunna iliyokuja kutoka kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fasidqu asasul aqwal, kuwa mkweli ndiyo msingi wa maneno yote, ndiyo msingi wa kauli zote. Wa min as-sidqi an yasduqa fi da'watihi, katika ukweli ni mtu awe mkweli katika yale anaodai. Asema yeye ni mu'min, awe mkweli katika hilo. Asema yeye ni muislamu, awe mkweli katika hilo. Wa an yabdhula aljuhda fi ta'ati Allah, ajibidishe sana, ajitahidi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hifdhi hududillah, na katika kudumisha na kuhifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na muwe pamoja na wakweli. وقد ورد اشتراط الصدق في الحديث الصحيح عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: من قال لا إله إلا الله صادقا بها دخل الجنة، وهو حديث صحيح أخرجه الإمام أحمد وصححه العلامة الألباني. Limekuja sharti hili la sidq, kuwa mkweli, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema mwenye kuitamka la ilaha illa Allah akiwa ni mkweli katika hilo, basi huyo ataingia peponi. Waqala sallallahu alaihi wasallam, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah sidqan min qalbihi illa harramahu Allahu ala an-nar. Muttafaqun alayhi min riwayati Muadh. Hakuna yoyote atakayetamka la ilaha illa Allah Muhammadar rasulullah akiwa ni mkweli ndani ya moyo wake, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamharamishia yeye moto wa jahannam. Qala ضد الصدق الكذب, kinyume cha ukweli ni uongo. Fa in kana al-abdu kadhiban fi imanihi, akiwa mja ni muongo katika madai yake kuwa ameamini, fa innahu la yu'addu mu'minan, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala haisabiwi kuwa ameamini. Bal huwa munafiqun wa in nataqa bishahadati bilisanihi, bali huyu ni munafiq hata akitamka shahada kwa ulimi wake. Wa halu hadha almunafiq ashaddu min hali alkafir alladhi yudhhiru alkufr, na hali ya huyu munafiq ni mbaya zaidi kuliko hali ya kafir ambaye adhihirisha wazi ukafiri wake. فإن قال الشهادة بلسانه وأنكر مدلولها بقلبه, ikiwa atatamka shahada kwa ulimi wake lakini akakanusha ndani ya moyo wake madlulat na miongozo ya la ilaha illa Allah na kule na kuelekeza na maana yake, fa inna hadhihi shahada la tunjihi, shahada hii anayoitamka hata akaitamka mara ngapi haimuokoi na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Bal yadkhulu bidhalika fi idadi almunafiqin, kwa hilo ataingia katika idadi ya wanafiki. Qala ta'ala wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, wapo katika watu ambao ni wanafiki wakusudiwa, wasema tumemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, wala si waumini, waongo. Wa mimma yunafi as-sidqa fi shahada, na katika yale ambayo yaenda kinyume na ukweli katika shahada, takdhibu ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kukadhibisha yale aliyokuja na mtume sallallahu alaihi wasallam, au takdhibu baadhi ma jaa bihi sallallahu alaihi wasallam, au kukadhibisha baadhi yale aliyokuja na mtume sallallahu alaihi wasallam, lianna Allah ta'ala amarna bi ta'atihi wa tasdiqihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi kumtii na kumsadikisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Waqarana dhalika bita'atihi subhanahu wa ta'ala, bali Allah amefunganisha kumtii mtume sallam na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni mambo mawili ya sawa, yako pamoja. Qala Allah ta'ala wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, man yuti'i ar-rasul faqad ata'a Allah. Mwenye kumtii mtume sallam amemtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu anachokiamrisha mtume sallam ni amri kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tizama, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sawa taa ya mtume sallam kuwa ni sawa na nini? Na kumtii yeye. Ni sawa sawa na kumtii yeye. Kwa nini? Sababu mtume sallam aja na maamrisho ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukimtii mtume sallam ni sawa na umemtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo anayekadhibisha yale aliyokuja nao mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyu amekosa sharti katika masharti ya la ilaha illa Allah, nalo ni sharti la nini? La ukweli, kuwa mkweli katika hii shahada. Fashartu alkhamis min shuruti la ilaha illa Allah as-sidq. Sharti la tano katika masharti ya la ilaha illa Allah as-sidq, ukweli. Wa amma shartu as-sadis فالإخلاص، وهذا إن شاء الله تعالى نأخذه في الدرس المقبل إن شاء الله. Katika darsa inakuja tutajaribu biidhnillah ta'ala kusoma kilichobakia katika masharti ya la ilaha illa Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Nas'al Allah yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.